Alhamdulillahi al-aliyyil azim al-halim al-karim al-ghafur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin alladhi khalaqa al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alahu nutfatan fi qararin makin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, inshallah tunaendelea na sehemu ya tatu katika hatua za tarbiyati auladi, za kuwalea watoto. Hatua ya tatu ya malezi ya Kiislamu ni al-adhanu fi adhani al-mauludi, ni adhana inayoadhiniwa kwenye sikio la mtoto mwenye kuzaliwa. Wa min sunani allati, na katika suna ambazo yanbaghi lilmuslim katika suna ambazo yatakikana kwa Muislamu an ya'mala biha, azifanye al-adhana fi udhuni al-mauludi, ni kusoma adhana katika sikio la mtoto mwenye kuzaliwa. Ni mara tu mtoto akizaliwa, basi anatakikana yeye amwadhinie. An Abi Rafi'i, kutoka Abi Rafi'i, an abihi radhiyallahu anhu, kutoka baba yake Allah mridhie, qala, amesema raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam adhana fi udhuni al-Hasan bin Ali, akiadhini nilimwona akiadhini katika sikio la Hasan bin Ali, mjukuu wake huyo, hina waladathu Fatimatu bisala, pale alipomzaa Fatima, adhana hiyo kama adhana ya swala. Hadithi hiyo rahu Abu Daud, amemtoa Abu Daud. Qala an-Nawawi rahimahullahu, amesema Imam Nawawi, qala jamaatu min ashabina, wamesema wengi kundi katika jamaa zetu wa Kishafi kwamba yustahabu, inasuniwa an yadhana fi udhunihi yumna, fi udhunihi yumna, kwamba mtu aadhini kumwadhinia mtoto kwenye sikio lake la kulia, wa yuqim, na aqimu swala fi udhunihi yusra, katika sikio lake la kushoto. Yani mtoto kishazaliwa pale, basi anakwenda kuadhiniwa kama adhana yanaadhiniwa katika swala. Husomi kwa makelele, adhana ndogo ndogo tu kiasi kwamba yule mtoto aisikie. Sio mpige makelele kama nakusoma katika swala vile tena kuja kwa mfumo masikio, la, ni adhana ndogo ndogo tu na iqama ndogo ndogo tu. Sasa na hili jambo hili la kukimu ni kwamba wanaviona sema kuna siri. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, wa sirri ta'dhin, siri ya adhana, wallahu a'lamu, ndiye Allah ndiye anajua subhanahu wa ta'ala, an yakuna awwala ma yaqra'u sama al-insana kalimatu almutadammana likibriyai rabbi wa 'azamatihi, ni kwamba liwe neno la mwanzo ambalo litatua katika sikio la mtoto anapozaliwa, liwe neno ambalo limedhamini ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah. Wa shahadatu allati awwalu ma yadkhulu biha fi lislam, na shahada ndiyo neno la mwanzo ambalo mtu analiingilia katika Uislamu. Kwa hivyo inatakikana neno la mwanzo ambalo mtoto anatakikana alisikie iwe ni adhana. Ndio maana kuna siri ya kuadhiniwa mtoto katika sikio la kulia na kukimu swala katika sikio la kushoto. Na vile vile jambo la pili, siri ya pili ni kwamba wahiya hurubu shaitan min kalimati al-adhan, ni kwamba kuna kukimbia shetani wakati panaposoma yale maneno ya adhana. Kuna hadithi katika Sahih Muslim Mtume sallama kwamba shetani inapoadhiniwa adhana pale, basi shetani anakuwa anaambiwa ajabu na huku anatoka mashua na jamba. Baada ya kumaliza adhana anarudi tena pale, pakikimiwa tena anakuwa na mbio na huku anajamba mpaka haisikii tena. Pakimaliza iqama anakuja tena pale, hapo tena ndo anamtia mtu wasiwasi, mara anakumbuka lile anakumbuka lile pale. Kwa na vile vile shetani anapozaliwa mtoto pale anakuja pale. Kwa hivyo ukisoma adhana shetani anakimbia, ukimu swala shetani anakimbia. Kwa hivyo hili nazungumza ni katika moja ya siri hiyo ya kumwadhinia mtoto, lakini pia na kumkimia swala katika sikio la kushoto. Na jambo lingine hapa, wafiha, anasema Ibn al-Qayyim, wa fihi maana akhar, hapa kuna maana nyingine, wa huwa an takuna da'watu ila Allah, nalo ni kwa kule ule wito wake wa kumwita yule mtoto kwenda kwa Allah.
Wa ila dinihi lislam, na kumleta katika dini yake ya Kiislamu, wa ila ibadati, na katika ibada yake. Mambo hayo sabiqatu, yatangulie ala da'wati shetani, kulikoni dawa shetani, wito wa shetani. Kwa hivyo pale anapoadhiniwa adhana ni kama kwamba umeshamtangulizia yeye wito wa kumpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile wito wa kwenda kumpeleka katika dini ya Kiislamu, lakini vile vile kumpeleka katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla shetani hajaleta mambo yake. Kwa hivyo haya ni machache ambayo yameletwa katika siri hii ya kumwadhinia mtoto pale mara tu anapozaliwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama wahqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.